The God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of God. Kumaanisha ya kwamba Mungu mwenyewe hata ukiwa unamtafuta Mungu asipokupea the spirit of wisdom and revelation, hauwezi muelewa, hauwezi kumuunderstand, because that wisdom ni jina ya Greek ambayo inaitwa Sophia. Sophia inamaanisha you are brought to a certain reality. So wakati alikuwa anasema I pray for you mkuwe na the spirit of wisdom, alikuwa na waombea waletwe into the reality of who God is. And then the spirit, that revelation naye inatoka kwa jina ya Ngiriki inaitwa apocalypsis, ambayo inamaanisha to reveal ama to open up a matter to you. So hizi ni vitu mbili, you are brought to a reality and that reality is opened to you. Because kitu inaweza letwa kwako na uelewi ni nini. So kile kinaleta hiyo kitu kwako, it is the spirit of wisdom ambayo ni Sophia. And then ile kitu inafunua hiyo kitu imekuja kwako ni the spirit of revelation ambayo tunaita apocalypsis. For example, unaweza onyeshwa mahali nyumba iko, uende uonyeshwe nyumba ndiyo ile, uende kwa nyumba usimame hapo nje. Wisdom hivyo ndivyo atafanya, atakuleta mahali nyumba iko. Mwenye ambaye atakusaidia kuingia kwa hiyo nyumba ni ambaye anaitwa apocalypse, ambaye ni revelation. Huyo ni yeye atakusaidia, sababu unaweza enda uende uko nje ya nyumba, hautaweza kuingia kwa nyumba sababu hauna the access ya kuingia kwa hiyo nyumba. So that means the wisdom amekuleta to that reality ambayo ni hiyo nyumba, and then wewe hujaweza kuingia. So ile ambayo inafungua hiyo kitu ili uweze kuingia inaitwa revelation, ambayo ni the spirit of revelation ambayo inatoka kwa jina apocalypse. So Paul alikuanga anaombea, anawaambia, anawaombea Mungu awape the spirit of that wisdom and the spirit of revelation, kumaanisha ya kwamba Mungu asipowasaidia alete reality yake kwao na afunue hiyo reality kwao, hawawezi saidika. Sababu anaweza kuleta kwa reality akufunue, afunue hiyo reality kwako na isikusaidie, aifunue kwako na usielewe. Sababu for example, unaweza enda ukute umeenda kwa gari, umekuja kwa gari ukasimama pale, and then wisdom itakuleta kwa mlango wa gari, ufungue mlango wa gari uingie. Hiyo ni revelation, hiyo ni apocalypse, imekufunua ukaingia ndani. Lakini unaweza ingia ndani lakini haujui ni wapi unastahili kugusa hiyo gari gurume, haujui ni aje unastahili kuendesha. Kumaanisha unaweza hata ingia kwa ile gari na hakuna anything utafanya, sababu yes, umeenda kwa reality ambayo ni gari, umefika, wisdom imekuleta, and then apocalypse ambayo ni revelation amekuingiza kwa ile gari, lakini kwa mawazo yako huelewi anything, hakuna kitu unalandanisha. So Paul akaenda the next part kwa ile prayer alikuwanga anaombea wa Efeso. And hebu enda verse number 18. Verse number 18. The eyes of your understanding being enlightened. So akaenda the eyes of your understanding ni your mind. Kumaanisha ya kwamba kile kitu utaelewa na akili yako, hiyo ndio itaweza kukusaidia. Kumaanisha ya kwamba the spirit of wisdom and revelation hii itafanya kazi in your spirit man. So ikifanya kazi in your spirit man, lazima iende further. Sasa Mungu akuje alete kitu ambayo inaitwa enlightenment kwa mawazo yako, ili uweze kuelewa ile reality already umeletwa kwa yenyewe na imefunuliwa kwa yenyewe, ili uelewe kwa mawazo yako uweze kuiapply na ikuwe reality katika maisha yako. Sababu ile kitu ambayo hauelewi na kitu ambayo hauunderstand haiwezi kukusaidia kitu chochote. Sababu hiyo understanding, being enlightened, inatoka kwa jina ya Greek inaitwa photizo. To photizo inamaanisha to be illuminated, kumaanisha ya kwamba lazima your mind ikuwe illuminated ili uweze kuelewa ile reality ambayo umeletwa kwa yenyewe na wisdom, imefunuliwa na revelation, na pia mawazo yako ikakuwa illuminated ili uweze kuelewa that reality. So this is the prayer ambayo Paul alikuwa anaombea the Ephesians. Anawaambia, may the Lord grant you the spirit of wisdom, the spirit of revelation in the knowledge of him. Kumaanisha ya kwamba hata ukisoma Biblia ya kwamba unaweza jua reality ya kwamba I am blessed, lakini haujui how are you blessed. Kile kitu kitafunua hiyo blessing iko na nini ndani inaitwa revelation.
Ile kitu ambayo itakusaidia uweze kuelewa hiyo blessing, utaweza kuiapply aje na utaweza kuishi aje, inaitwa enlightenment, ambayo italeta illumination on your mind. Ndiposa Luke chapter 24 verse 45, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuanga ana ascend pale mahali ambapo kunaitwa Bethany, Biblia inasema ya kwamba alifungua mawazo ya wanafunzi wake ili waweze kuelewa maandiko. Kumaanisha the eyes of your understanding, ambao ni your mind, they must be enlightened, they must be illuminated. If they are not illuminated, hakuna anything ambayo Mungu anaweza leta kwako uweze kuelewa na uweze kuapply katika maisha yako. Hebu weka mkono wako hapa. Sema Lord. Sema Lord, in the name of Jesus, I pray, may you grant me the spirit of wisdom, the spirit of revelation in the knowledge of you, and enlighten and illuminate my mind in Jesus' name. Father, we pray for the spirit of illumination to mantle us. That, Lord, every reality in you that you have brought us to and you have revealed it to us, Father, illuminate us to understand, illuminate us to comprehend, illuminate us to be able to absorb. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Sema amen. Sema amen. I am Mr. Flesh. We have three enemies in our Christian walk, in our life. Kuna kuanga na maadui watatu. Three enemies. Adui wa kwanza anaitwa the flesh. Adui wa pili anaitwa the world. Adui wa tatu anaitwa the devil. And the greatest enemy that you have is not the devil. The greatest enemy is the flesh. Number two is the world. Number three is the devil. So you can see even in the classes of the enemies, tukiarrange from the one who is the greatest to the least, the devil is the least. Because anything ambayo shetani atahitaji kufanya kwako, you must give him permission. Kumaanisha, the devil cannot force you to do anything. He cannot coerce you. He cannot make a decision for you. If you look in the book of Ephesians 4:27, the Bible says, do not give the devil a chance. Kumaanisha ya kwamba the devil, the chance ambaye anapewa ni yenyewe huwa anachukua, ni yenyewe huwa anacapitalize kwa yenyewe. So let us look at the Bible says, no give the place to the devil. Kumaanisha ya kwamba the place ambayo anachukua kwa maisha ya mwanadamu ni ile place ambayo anapewa. First Peter chapter number 5 verse number 8. First Peter 5 verse number 8. Likabo shandega bagadas zatakatagada. First Peter 5 verse number 8. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil. So the devil is your adversary. The devil is your enemy. And he does not want the best for you. The devil walks about like a roaring lion, seeking whom to devour. He is like a roaring lion. So like it means that he is pretending to be a lion, but he is not the lion. Because I can talk like you, but I'm not you. I can walk like you, but I'm not you. Mnakumbuka wakati tulikuanga shule, kuna wale ambao wanafunzi walikuanga jokers sana. Unakuta kuna vile maybe ukiwa maybe mwalimu wa history, kuna vile huwa anaongea. Unakuta yule mwanafunzi anakuja pale mbele, na ukiwa mwalimu huyo amezoea kusema okay, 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 anakuja hapo mbele anaanza kuchukua chaki na kufanya vile yule mwalimu anafanya. Okay, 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 have you heard? Okay, okay. Na ni mwanafunzi lakini si mwalimu. He is doing kama yule mwalimu. So the devil is acting like a lion, but he is not the lion. So ni fake lion. Because the little lion is the Jesus, the lion of the tribe of Judah. So what the devil does is he just fakes to be the lion. So he is your adversary. He is faking to be lion. So everything that he brings, it is fake. It is not original. So it is what he is trying now. Anajaribu kutengeneza kufanya akiwa yeye na kujaribu kufanya kana kwamba ni the original. Unajua zile vitu nyingi ako nazo ni zile vitu ambazo ameiba na zile vitu ambazo unakuta they are not the originals. They are diabolical mirror of zile vitu ambazo ziko in the kingdom of God. The other enemy, and this one is the list of the enemies. The other enemy is the world. First John chapter number 2 verse 15.
The world is also an enemy. The world is also an enemy. And when we speak about the world, we don't speak about the created world. We don't speak about you, the people who are in the world. We are speaking about the fallen system of this world that is under the control of the God of this angel Lucifer. That fallen system. That fallen system ambayo iko na its own principles, iko na its own philosophies, iko na its own systems of operations ambazo ziko against God. That is what we are calling the world. That is the world we are speaking about in this place. The Bible says, do not love the world or the things in the world. So there is the things that are in the world. And when we speak about the things that are in the world, they are the things that are against the systems of our God. They are the things that are against, or they are the things that are against the will of God, who is our Father. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ebanda verse number 16. Inatuambia the content ya zile vitu ziko kwa dunia. 16 inasema, for all that is in the world, hizi ni zile vitu ziko kwa dunia. The lust of the flesh, ile kitu ambayo mwili wako unapenda na unataka, hizo vitu ndizo ziko katika dunia. The lust of the eyes, zile vitu ambazo unaona na unatamani. The pride of life, zile vitu unakuwa nazo, unajivunia, unakuwa na majina na zenyewe, na unaanza kudharau wengine sababu hawana hizo vitu uko nazo. Yaani zile vitu ambazo unajishikilia zinakupea ka status, nako ka status zinakupea, unafikiria kwamba wewe ni zaidi ya kila mtu. Ukiangalia wengine unaona kama ni kiatu pande ya chini. Hiyo ndio tunaita the pride of life. Na Biblia inasema these are not of the Father, they are of this world. Hebu enda verse number 17. And the world is passing away. This is now the world that is passing away. This is system ambayo iko na its philosophies. This is system ambayo iko na its desires, ambayo iko na its lust. Because the Bible says it's passing and the last of it. The last, they are the desires and the appetite. Zile ziko kwa hii dunia, they are passing away. The Bible says, but he who does the will of God abides forever. Kumaanisha ya kwamba kwa hii dunia zile desires na appetite, zile vitu zote unaona ziko opposite of whom God is, they are passing away. Because the Bible says everything will pass away, but the word of God will remain forever. Everything is subject to passing away, is subject to not abiding forever. Mark chapter number 13, verse 31. The Bible says that the word of God will remain. Everything will pass away, but the word of God, it will always remain. It will still be there. It will not pass away. That nothing that is written, Mark 13:31, nothing that is written in the word that will never come into fulfillment, that will never come into fruitfulness. The Bible says, heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. So the only thing that will not pass away, it is the word of God. This world that you see we are in, this world that you see that in a sky, in a dive, in a nose dive towards wickedness. Because ukiangalia vile kunakaa, things are not becoming better and better. Because things are going to become worse and worse. Men are inventing new ways of becoming more wicked and more wicked and more wicked. So the world is not becoming more righteous. It is becoming more wicked and more wicked. So the world is going downhill, is going down, is rolling downhill, becoming more wicked and more wicked. So all things that are in the world, all of them, they are classified as the lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. That are the things that are in the world. And if wewe mwenyewe you love them, the love of the Father is not in them. So my emphasis is not the world. My emphasis is the flesh. Let's go to Galatians chapter number 5, verse 16. Galatians 5, verse 16. Galatians 5:16. The Bible says, I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. That jina lust of the flesh ni appetites, desires, passions. When we speak about the lust, we speak about appetites, desires, passions. So you shall not fulfill the passions of the flesh, the desires of the flesh, the appetite of the flesh. Meaning that you can either walk either in the spirit or in the flesh. Meaning that according to that scripture, that your spirit have its own appetite. Your spirit have its own desires. Your spirit have its own affections. Your flesh have its own desires. Your flesh have its own desires, affections, and appetite, and all of those. And the Bible says, ebu enda verse number 17, meaning, ebu kwanza kaa hapo 16 kidogo, hapo 16, let me show you. Meaning that Even if you are born again, there is a possibility you can fulfill the lust of the flesh. Meaning you can be saying Jesus is Lord in your life and still you are living after to fulfill the appetite, the desires of your flesh. Because that flesh, there is a way that the flesh wants to be treated. Because flesh, the food of the flesh is fornication. The food of the flesh is lying. The food of the flesh, anything that is wicked, that is the food of the flesh. And these things, because the spirit is inside of you, it have its own desires, its own appetite. The flesh, you have also the flesh, it have its own appetite and its own desires. Can you look at verse number 17? That it shows the tug of war that happens in between the flesh and the spirit. There is a tug of war that is there, whereby the flesh, what the flesh want is not what the spirit want. What the spirit want is not what the flesh want. Because everybody who is unbeliever, always you'll have a decision always to choose whether to obey what the flesh want or to obey what the spirit want. Because the flesh will want you to get you away from God. The spirit will want you to get you to God. So the spirit will want you to pray. The spirit will want you to live righteous. The spirit will want you to love others. But the flesh will want you to hate others, to revenge, will want you to insult. Everything that is bad, that is the appetite of the flesh. So these things will be pulling each other in opposite direction inside of you. The Bible says, for the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh. Kumaanisha ya kwamba the desires of the flesh are against the desires of the spirit. When you wanted to pray, the flesh wanted to sleep. When you wanted to fast, the flesh wanted to eat. So the things you want in your spirit, what the flesh want is a complete contradiction of what your spirit want. The Bible says, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Kumaanisha ya kwamba you want to pray. So the flesh will come with its own desires. I don't want you to pray. I want you to watch some videos in the Facebook. I want you to sleep. I want you to go and watch World Cup. That is the flesh. So the flesh will want now to move you away from what the spirit want. Because what the spirit want and what the flesh want, they are complete contradiction of each other. So every day you must make a choice. Where am I going? Who will I obey? Will I obey flesh or will I obey the spirit? Because even coming to church here, the flesh was wanting to sleep. Even coming to church here, the flesh ilikuwa inataka kulala, inakwambia, si hata unaweza watch online. That is the flesh. That is what the flesh wants. Because the flesh does not want anything ambayo it is of anything related to God. The flesh fight against it. The flesh opposes it. Kumaanisha ya kwamba flesh will never want to pray. Flesh will never want to live righteous. Flesh will never want to live holy. Flesh will never want to please God. Everything that the flesh wants, it wants what is against God. So what is flesh? When we speak about the flesh, flesh is not this one body. When we speak about the flesh, it's part of you that is indwelt by the sinful nature. That is what is called the flesh. Part of you that is indwelt by the sinful nature. That is what we call flesh. Because when Adam and Eve sinned, there is something that happened. There is a corruption that happened. There is a distortion to the DNA system of them that happened. Meaning that their DNA system was corrupted. Their DNA system, it was distorted. And when it was distorted, it became fabricated and it became intertwined and intermingled with what is called the nature of sin. Such that you meet now when man sinned, ikakuwa ya kwamba the nature of sin imekuwa fabricated in his identity. Inakuwa sasa mwanadamu hawezi jisaidia. In his identity is the nature of sin. Because when we speak about the sin, there is the actions of sin and the nature of sin. The nature of sin is the power that makes you to sin. The action of sin is the actions that you carry out as a result of the power that is causing you to sin. So when you steal, that is an action of sin. But But what makes you to steal is the nature of sin. So that nature, that is what the man inherited. And that was what everybody inherited who was in Adam. When Adam and Eve, they sinned. Meaning that the man cannot help himself. And that is why if you look at Galatians chapter number 3, verse number 23, the Bible says that the law was a guardian. Meaning that even the law that was given, it was not to make people to be able to see God or to make people to obey God, because it was impossible for them to obey God. They had no capacity in them to obey God. There are no capacity in them to live holy. There are no capacity in them to live righteous. The Bible says, Galatians 3:23, but before faith come, we were kept under guard by the law, kept for faith which would afterward be revealed. So that means the law was the guardian. So the 10 commandments that Moses was given, those 10 commandments were not to make people sing God, because people could not be able to sing God because they were already slaves. Because in them, inside their DNA, there was the fabrication of the nature of sin inside them. Meaning that even if mtu anasema ya kwamba I want to live light, he cannot live light because there is a force inside of him that is controlling that particular person. That person cannot be able to help himself. Hata akiwa yeye ni mlevi, akisema anataka kuacha ulevi, he cannot leave it because inside his DNA system there is a fabrication of what is called the nature of sin inside of him that is controlling him. The Bible says, verse 24. The Bible says what? 24. Therefore, the law was our tutor to bring us to Christ, that we might be justified by faith. So the law was our tutor. So the law that came through Moses, that law, it was our tutor. It was as a diagnosis mechanism, as a mechanism to diagnose us of how weakened we are, to diagnose us of how incapacitated we are, how incapable we are to be able to obey. So that when we see our incapability and our incapacity, it can be able to point us to Christ. Because daktari hawezi kupea dawa za malaria akiwa hajakupima akwambia uko na malaria. Akikupea dawa hajakupima utamuuliza ni za wapi. So the law was like a diagnosis ya kukudiagnose. Wewe uko na hii shida, hata ukiambiwa usifanye hauwezi fanya hivi. Because this one is inside of you, you cannot be able to do. You cannot be able to obey. Hata ukiambiwa do not murder, you cannot obey that. Hata ukiambiwa do not fornicate, do not do adultery, you cannot obey that because that one is fabricated in your DNA system. So it was not to bring them to God. It was to show them how desperate they are and how they need a savior. Because if that law could not come, na iweze kuexpose how desperate they are, they would not look unto Christ for salvation. Because it is this one that was to point them to Christ. Hebu enda verse 25. What does verse 25 say? But after faith has come, we are no longer under tutor. Now we are no longer under tutor. So when you get born again, something happens inside of you. That your spirit now, you get a new nature, which is the nature of God. And in your flesh, also, there is the nature of sin, whereby that nature of sin, it wants now to dwell and it wants now to express itself through your members, which is your flesh. Look at Romans chapter number 7, verse number 17. Look at what Paul was saying. Romans 7:17. Na hizi verses uandike utazimeditate. But now it is no longer I who do it, but the sin that dwells in me. This is Paul who was saying. Kile ninafanya, sio mimi nafanya, ni ile dhambi inakaa ndani yangu. Hebu enda verse 18. For I know that in me, that is in my flesh. Now this is Paul who is talking. In my flesh, nothing good dwells. For to will is present with me, but how to perform what is good, I do not find. Huyu ni Paul ambaye alikuwa anasema, ninataka kufanya, lakini power ya kufanya kile nataka haiko. So kumaanisha ya kwamba Paul alikuanga na tu nini ya kufanya theory. Ile kitu alikuwa anasema theory, sitafanya dhambi yake ilikuwa theoretical, but practically anafanya dhambi.
So kuishi righteous kwa Paul alikuwanga anaifanya theoretically, lakini practically anaishi kwa dhambi. Kumaanisha will yake haitaki kufanya kitu fulani, lakini anajikuta hiyo kitu ndiyo anafanya. Hebu enda verse 19. Ona vile anasema, for the good that I want to do, do not do, but the evil I will not do that I practice. So Paul anasema ile kitu sitaki kufanya ndio nakuta nafanya, ile kitu nafanya ndio nakuta sifanyi. Na huyu Paul ambaye anaongea is a Paul who is born again, amepokea Yesu kama mwokozi wa maisha. So anasema ile kitu sitaki kufanya ndio najikuta nafanya, ile kitu sifanyi ambayo nataka kufanya nakuta sifanyi. So inaenda opposite. So sitaki kutusi, lakini hiyo siku sitaki kutusi najikuta ndio natusi sana. Sitaki kuongea uongo, hiyo siku sitaki kuongea uongo najikuta ndio naongea uongo sana. Hebu enda verse number 20. Now, if I do what I will not do, it is no longer I who do it, but sin who dwells in me. Huyo ni Paul sasa anasema, ukiwa unafanya kile kitu hutaki kufanya, who is doing it? It is not you. It is something else that is in the members, ambayo that is in the flesh, ambayo inataka kufanya what is against God. What God does not approve of. What God does not support. It is in the flesh. The Bible says, last, hebu enda Galatians chapter number 24 B. Galatians 5:24. And those who are Christ, nataka B, with its passions and desires. So flesh iko na its passions and desires. So kuna vile inataka. Aya, hiyo flesh ni yenyewe inataka kale kasichana. Hiyo flesh ni yenyewe umeoa inataka yule, inataka kutoka nje. Ile flesh ni yenyewe inataka uko mahali yako kwa kazi. Hiyo flesh ni yenyewe inataka uibe zingine uweke kwa mfuko, hata inakwambia utashikwa. Hiyo flesh ni yenyewe inakwambia kujisaidia si mbaya. Hiyo flesh hata ni yenyewe hata inakuja wakati mwingine inakwambia Mungu anasaidianga wenye wanajisaidia. Hiyo scripture iko wapi kwa Biblia? Hebu soma from Genesis to Revelation, uniambie scripture iko wapi? Mungu saidia wenye wanajisaidia. Unajua kuna scripture tumekuja tukaweka na ikakaka na kwamba iko kwa maandiko na haiko kwa maandiko. It is not there. Bwana Yesu asifiwe. Let me show you the works of the flesh. Because the flesh have its desires, it have its works. Kuna zile kazi inataka. Na kabla ni kuonyesha the works of the flesh, hebu angalia Galatians chapter number 6 verse number 7. I want to show you you are sower. Can you tell your friend you are sower? Ambia rafiki wako wewe ni mpanzi. Mwambie wewe ni mpanzi. Mwambie wewe ni mpanzi. Mwambie wewe ni mpanzi. You are sower. Na kuna land mbili za kusow. Land ya kwanza ni flesh, ya pili ni spirit. Kila kitu unafanya, either unapanda in the flesh ama unapanda in the spirit. Na kila pande utapanda iko na mavuno yake. Biblia inasema do not be deceived, usidanganyike. God is not mocked. For whatever man sows, that he will also reap. Na unastahili ujue ukiharvest, harvest inakuanga zaidi ya chenye ulipanda. So unakuanga inakujanga ikiwa multiplied. Ukipanda mahindi moja uvunangi mahindi moja. Si ni kweli? Ukipanda maharagwe moja uvunangi maharagwe moja. Kumaanisha what you plant inakuja kwako ikiwa wakati wa kureap, wakati wa kuharvest inakuja ikiwa multiplied. Verse number 8. Biblia inasema for he who sows to his flesh, so the land ya kwanza ni flesh. Ukisow to the flesh unavuna nini? Unareap kitu inaitwa corruption. Hiyo ndio unavuna ukipanda kwa flesh. But he who sows in the spirit will of the spirit reap everlasting life. So ukipanda in the spirit unavuna everlasting life. Ukipanda in the flesh unareap corruption. So ukifuata flesh na ukisikiza vile flesh inakuambia chenye unafanya, unapanda kwa shamba ya flesh. Na hiyo shamba ya flesh chenye utavuna inaitwa corruption. Wakati ambapo unaenda pande ya spirit and you are walking in the spirit na unafanya vile spirit anataka, unapanda kwa shamba ya spirit na kutoka kwa shamba ya spirit unavuna kitu tunaita everlasting life. So kumaanisha wewe mwenyewe ukiwa umeokoka kama Mkristo, ni wewe utaamua utakuwa mpanzi na utapanda pande gani. Either ni pande ya flesh Ama ni pande ya spirit. Na kila pande ambayo utapanda iko na mavuno yake. Wacha niwaonyeshe zile vitu ambazo ni za flesh, zile mbegu ambazo hupandwa kwa land ya flesh. Wacha nikuonyeshe hizo mbegu. Galatians chapter number 5 verse 19. Galatians 5:19. Now the works of the flesh are evident. Evident ni kumaanisha inaonekana, haijafichika. Ni kitu unaweza angalia tu unaiona iko mahali open, haijafichika. Which are adultery. Si mke wako lakini unapita na yeye, si mume wako lakini unasema kitaelewekea mbele. Adultery. Fornication, hamjaoana lakini unasema kitaelewekea mbele. Uncleanness, uchafu. Lewdness, uchafu. Hizi ni mbegu za kupanda in the land of the flesh. So hata hizi, hata ukijificha ufanye na hakuna mtu anajua umefanya, ni kama uende uingie kwa nyumba ukunywe latilati, alafu utoke and then upanguze midomo na uonyeshe watu wale mko nao kila kitu iko sawa. After some time tutaona mtu ameanza kurusharusha miguu nje juu. Sababu ya nini? Ndawa imeanza kufanya kazi. Ulikunywa umejificha, lakini the manifestation ya hiyo latilati ikikumaliza, kila mtu atajua ulikunywa ukiwa ulikunywa ni yenyewe imekuua. Bwana Yesu asifiwe. Aya, hiyo ingine verse 20. Idolatry, idolatry ni kile kitu ambacho unainua sana inakuwa number one katika maisha yako. Ukiwa na pesa ikuwe number one katika maisha yako, inakuwa your idol. Sawa. Biashara yako ikiwa juu ikuwe number one kwa maisha yako, inakuwa your idol. Sawa. Nilisikia hata kuna mahali ingine nilikuwa naelezewa, naambiwa hata watu wanasemanga ikifika Sunday, anasema Sunday sitapatikana. Kuna mama alinipigia akaniambia atakuja kunitembelea. Hiyo siku atakuja kunitembelea, so sitapatikana. So kila kitu ambayo inakuja kwa maisha yako inachukua nafasi ya Mungu, that is your idol. Iwe ni ng'ombe yenye unafuga inachukua nafasi ya Mungu kwa maisha yako, that is your idol. Anything inachukua nafasi ya Mungu kwa maisha yako, it is called an idol. Ingine ni hatred, sorcery. Sorcery ni uchawi. Kwenda kufanya fanya kuringia mbogo. Sorcery. Na hapa tukisema kwa sorcery, hapa tunaingia pia kwa maneno ya nini? Kwa maneno ya watu kwenda kwa diviners, whichever, na hizo vitu zote. Na hizo kuonewa, hizo vitu zote ziko hapa. Sorcery. Na unakuta wengi tuko kwa kanisa. Na wengi tunamaliza, and then after that wanajifunga kama ni kondema, kama usiku. Wanasema tutaenda usiku. Anaenda akiwa amejifunga vile atajulikana, anaenda na anarudi. Na tukikutana Sunday tunasema hallelujah, we are going to heaven vertically without any horizontal disturbances. Ingine ni contentions. Contentions ni mashindano. Mashindano, contentions. Kila mtu tunashindana. Yani nakaa tunataka nani atakuwa number one. Hizo ndizo tunaita contentions. Hizo zote ni kazi za flesh. Jealousy, jealousy ni wivu. Ukiona mwingine amefanya kitu yenye inakaa kana kwamba ni zaidi ya chenye unafanyanga, kuna kale kaumbaya unasikia ndani yako, hii inaitwa wivu. Ya kwamba mtu mwingine akiendelea, hutaki kuona mwingine aendelee. Na unajua kitu ingine, hii kitu inaweza kuwa iko ndani yako na hakuna mtu ambaye anajua iko huko. Unaweza vitu zingine ni wewe mwenyewe utajua. Unaona mwingine anakuja hapa anaabudu, lakini ndani yako unasikia kana kwamba unakatakatwa na visu. Kile kiumbaya unasikia katika moyo wako. Kwa nini huyu mtu afanye hivi? Kwa nini aendelee hivi? Kwa nini anaonekana kuliko mimi? Na hata kuna mwingine pia utakuta ataonekana kukuliko, anaanza kupigwa vita hapo. Na kwa nini anapigwa vita? Kwa nini unaonekana kuniliko? Kwa nini wanakuona? Kwa nini hawakuwa wananiona? Wewe ulikuja, wewe hata hujakaaka. Kwa nini umekuja ukaanza kuonekana na mimi sikuwa ninaonekana? Unakuwa ndugu yangu. Tunacheka. Unaona, wangapi wanaiona kama vipindi zingine za Nigeria zinakujanga, and then wengine wanaact wakiwa upande wa giza wanacheka vicheko zingine zinatoka kwa mdomo lakini haziko kwa moyo. Hiyo kicheko unaona inatoka kwa mdomo lakini haiko hapa. Wewe unaona kicheko inatoka kwa mdomo lakini haiko hapa. Unakuta mnacheka na mtu lakini huyo mtu mko pamoja na yeye. Mkicheka na yeye anapiga hesabu vile anaweza kuharibu, anapiga hesabu vile anaweza kuchafua, anapiga hesabu Vile anaweza make sure hutafanyika kitu fulani. Na anakuja mnaketi na yeye mnaongea. Mkiongea anakupiga chenga, akikupiga chenga, anaenda zile vitu zote mliongea, anaweka sukari, majani na chumvi, anakoroga zote pamoja. Akikoroga, zikienda huko mbele. Ukiwa ni mkwa kazi, aya, nani alisema hizi vitu? Jealousies. Outburst of wrath. Outburst of wrath ni hasira. Wengine na wao wanakuanga na hasira mpaka ukiongea na mtu anakuambia hii hasira inakuanga kwetu. Hakuna hasira inakuanga, wewe si wa kwenu. Wewe the moment umeokoka, wewe ni wa lineage inaitwa the lineage of Jesus Christ. Unatoka from the tribe of Judah. The moment unaokoka, Biblia inasema you are new creation. So ukiwa kwenu watu ni wa hasira, wewe si wa hasira. Unastahili kuwa disconnected na hiyo umbilical cord, hiyo ya kwenu, hiyo ya hasira. So wengine wanakuwa na hasira, wewe unakuta hata wengine unakuta anafanya vitu mpaka unashindwa, aya, umeokoka bado? Mpaka hata wengine wanaongeanga, mpaka hata unastuka, aya, hata brother ulikuwa umeokoka, brother ni wewe ama ni mwingine? Niliona hata wengine mtu anaposti vitu Facebook mpaka unauliza mtu ni wewe ama akaunti yako imehakiwa. Kwa sababu hata watu wengine wanaposti vitu hata ni wewe ama akaunti yako imehakiwa. Unakuta wengine hata wanaongea na hasira sababu maybe mtu fulani aliongea kitu fulani. Wewe ni wa ufalme, lakini ukiwa ni wa ufalme unaingia kwa dunia, unaongea na hasira ya wale watu wako kwa dunia. Unaongea kama wao, outburst of wrath. Wengine unakuta mtu anakuambia nikanyange ujue sijaokoka mikono. Umesikia watu wanakuambia nikanyange usikie ujue sijaokoka mikono. Wengine wanakuambia nitaweka Yesu chini na nikulime proper, alafu nichukue Yesu na nitaenda mbinguni and you can do nothing about it. Kuna wale watu wanaongea hivi. Mmoja akakasirishwa na rafiki yake, akamwambia nitaweka Yesu chini na nikulime vita. Akiwa na kirosi barabara, gari ikapita na yeye. Hebu niambie, na alikuwa ameweka Yesu chini? Na Olenda amesema ameweka Yesu chini. Unajua ukiconfess already imekuwa, already umemweka chini. Ukisema nimeweka Yesu chini, already umemweka chini. Sababu hata wokovu si unasema nini? Yesu nimemkubali kama mwokozi wa maisha yangu, na unaamini na moyo wako na inakuwa hivyo. Outburst of wrath. Ingine ni selfish ambition. Selfish ambition nayo, ukiwa sio mimi hakuna mwingine ameruhusiwa. Ni mimi peke yangu. Ukiwa sio mimi ninalindi hiyo praise and worship, hakuna mwingine anaruhusiwa. Ukiwa sio mimi ambaye ninalindi hiyo maombi, sio, hakuna mwingine. Ukiwa sio mimi ninalindi hiyo intercessory. Ukiwa sio mimi ambaye niko kwa hiyo ushering, ninalindi hiyo ushering, hakuna mwingine. So inakuwa ni wewe, ni wewe. Na anybody anajaribu kuinuka, anajaribu kugonga na kupiga, toka, ondoka. Selfish ambition. Selfish inasema it is me and me, I and me, I and me and for me. That is selfish ambition. Kumaanisha ni wewe. As long you don't care what happens to others, I don't care. It is about you. It is about you. Umeona hata watu wengine wako hivyo, hata hawezi keti chini mwingine ahubiri hapa. Hata nimekutana na wengine unakuta mtu anakwambia so and so hii alikuwa anahubiri, hakuna kitu alikuwa anasema. Wewe, hakuna kitu alikuwa anasema. Na mi kuna kitu nimejifunza, hata mtoto asimame hapa alete neno ya Mungu nitabarikiwa. Hakuna mtu ana anything ambaye anaweza ongea, ambaye anaweza sema. So kuna wale wanajiamini. Hata kuna wale unakuta mtu akiwa hapa, Anthony, mkiwa mnaimba, huyo anajua Anthony akiwa analindi, hata sitaimba. Sitaimba. Ni mimi naimbanga vizuri na wengine wanastahili wanifanyie backing. Kuna wengine hata utakuta hata mtu hata hayuko huko, lakini wacha achukue mic. Akichukua mic, utajua atmosphere imebadilika. Kuna mwingine akiongoza maombi hapa, huwezi ongoza, huwezi omba. Lakini wewe mwenyewe ukiingia kuongoza maombi, ukishika mic, unasema ndio sasa ni fire imeanzia, fire imeanzia. Na huyo mwingine kwani alikuanga na maji baridi? Yaani unakuta kuna wale watu unakuta umejiweka kiwango fulani. It is me. Ni mimi.
Ni mimi na mimi, hakuna mwingine. Selfish ambition. Selfish ambition. Selfish ambition inamaanisha unakuja kuhubiri, lakini ukuje kuhubiri Mungu ainuliwe. Unakuja kuhubiri, ukishuka unauliza Anthony, umesikiaje? Sio neno nimelipiga. Ah, ilikuwa power. Kwanza ukimwambia ilikuwa fire, fire, power. Kwanza anafurahia. Haya, ukiwa wewe ni wa kuabudu, ukiabudu, ukimaliza kuabudu, unamuuliza, haya, na umesikia nimeabudu aje leo? Umesikia aje? Ulikuwanga unasikia nikibadilisha hizo nyimbo aje? Ulikuwa unasikia vile nilikuwa napelekana na keyboard? Na wewe sababu mwenye umeambia na yeye anajua kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, anakuambia vile ulikuwa unapelekana na hiyo keyboard. Ai, sijaisikia mwingine anapelekana na, nasema ukweli. Ukweli. Unasikia kama unapakwa. Anything you do ukiwa it's about you, you are planting in the flesh. That is the work of the flesh. Flesh inasema ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Flesh inasema ni mimi. Hallelujah. Na sana sana wale watu nakuta wako kwa flesh, wako in this selfish ambition. Nakuta hata wako na majina. Niite so and so. Nakuta kuna wale wako na matitles mazuri. Usipomuita hiyo title mtakosana. Usipomuita hiyo title mtakosana. Mtakosana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingine ni dissensions. Dissensions in heresies ni zile divisions. Unakuta kuna kakundi kanasikizananga, wanasikizananga, wanakaa hapa, wanaongea mambo yao. Kuna kakundi kengine kako hapa kanasikizananga, wanaongea mambo. Hiyo ndio tunaita dissensions in heresies. Yaani unakuta tuko kwa church lakini tuko na UDA, si tuko na UDA na hii ingine inaitwa nchi hii imekuja DCP. Tuko na UDA na DCP. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na UDA na tuko na mgawanyiko. Hatuko pamoja. Unakuta kuna ile ngurupu inakutana kule inaongea vitu zao. Kuna ile ngurupu inakutana kule inaongea vitu zao. Hizi vitu zote ni works of the flesh. Na unaona iko kwa Biblia. The Bible inasema, hebu enda 21. Enda 21. Hizi vitu hazikuangi tamu sana, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hizi hazikuangi na imani mingi sana. Hata hakuna kuangi na imani kabisa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Envy. Envy ni kale ka kitu unasikianga kaumbaya after unaona mtu ameinuka ama anafanyika kitu fulani. Ni envy. Bwana Yesu asifiwe. Ingine na ukiwa uko na jealousy na uko na envy, wewe uko one step kukuwa recruited kwa kuwa mchawi, sababu kile kitu ambacho kina drivingi wachawi kwenda kuwa mchawi ingine ni envy. Unakuta hata mtu anakuloga si sababu umefanya anything, ni sababu kwa nini unaendelea kuniliko? Kwa nini watoto wako wanasoma kuniliko? Hiyo ndio motive, sababu anakuanga na jealousy na envy. So kwa uko na jealousy na hizo vitu ambazo tunaita envy, unakuta hauko step kubwa from witchcraft. Nyingine inasema murders. Murders ni watu wa kuuana. Na si lazima uwe physically. Unaweza ua na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ua na maneno. Ingine ni drunkenness. Drunkenness ni ulevi. Hizi zote ni kazi za flesh. Rivalries and the like. And the like inamaanisha kila kitu ambayo iko related kwa the flesh. Hizo vitu zote ziko kwa hii category yote ya flesh. Biblia inasema of which I tell you beforehand just as I also. Hebu enda verse 2. Inasema nini? Told you in the time past that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. So kumaanisha hizi vitu ziko na potential ya kukuprevent kuinherit the kingdom of God. That is how serious it is. Kumaanisha hizi kazi zote ambazo tumelist zinaweza kukusababishia that you will not inherit, that you will not enter into the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. The works of the flesh. Hebu nimalizie na Galatians chapter number 5:22. 5:22. Hii inaongea kuhusu the spirit.
Ina contrast the works of the flesh and the works of the spirit. Biblia inasema, but the fruit of the spirit is love, joy, peace. Love, joy, peace, hizo za kwanza tatu zina deal na your relationship with God. Aya, long suffering, kindness, goodness ina deal with your relationship with others. And then the other one, faithfulness, enda kwa hiyo ingine. Gentleness, self-control ni zile qualities zina deal with your service to God. The way unastahili cooperate in your service to God. So kuna zile fruit ambazo zina address your relationship yako na Mungu, zina address your relationship yako na wengine, na zina address your service yako vile unatumikia Mungu. So these are fruits that are supposed to be portrayed in your life. And if you look at them, they are contrast to the works of the flesh. Because you are the one now who will decide which way will I go? Which path will I follow? Will I follow the flesh or will I follow the spirit? Bwana Yesu asifiwe. Can you stand up on your feet? Sijaweza kukupea the 5 ways in which unaweza tembea kwa in the spirit. Because one of the antidote of not walking in the flesh is walking in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Can you tell him, Lord, to help you to walk in the spirit? To walk in the spirit. To walk in the spirit. Can you examine your life? Examine your life. Examine your life. This is not about your friend. This is not about how people know about you. It is about your relationship with him. Can you examine your life? Is there any mark that you can see there is any fruit of flesh in your life? Can you tell him, Lord, I repent. I pray that you may help me to walk in the Spirit. Help me to walk in the Spirit. Help me to express the fruit of the Spirit in the name of Jesus. Because the Bible says, walk in the Spirit and you'll not fulfill the lust of the flesh. Can you say, you'll not fulfill the lust of the flesh? Tell him to help you. Tell him to help you. If it is that fornication, can you tell him, Lord, I repent, I leave that fornication. If it is that rivalry, that jealousy, if it is that adultery, if it is anything that is related to the flesh, can you tell him, Lord, I repent, I repent, I repent. I come out of it in the name of Jesus. I am ready to walk in the Spirit. I am ready to accomplish the desires and the will of the Spirit in the name of Jesus. Shakatalabagandere shalabagada. Shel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 e. Shalabagandere bosatalabagada. Asante. Mnenaji wa online, umesikia hili neno la Bwana ya kwamba we walk in the Spirit and not in the flesh. Ya kwamba the antidote of walking in the Spirit, the antidote of not walking in the flesh is by walking in the Spirit. Na umesikia hili neno na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Rudia hili ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nisamehe dhambi na makosa, nifute jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka na mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Pigia watu online makofi katika jina la Yesu.